Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Jana niliongea na mtu, kuna mtu mmoja alinitumia message akaniuliza hivi kwamba mimi nimemwacha ex wangu. Mimi ndo mimi mwenye makosa, nilimuumiza, nilimtesa, nilimtenda, nikamkatia mahusiano, yani nikamfanya kila mbinu zozote, nikaharibu yale mahusiano. Sasa baada ya muda yule ex wangu akamoa mwingine au akaingia kwenye mahusiano mapya. Sasa baada ya kipindi kile kupita, nikaanza kujihukumu, nikaanza kujilaumu, nikaanza kuona kama nilipoteza kitu cha thamani, hususan baada ya kuanzisha mahusiano, na naona wana furaha, wana enjoy, lakini mimi naumia, bado nampenda, nifanyeje? Sasa leo nataka nikwambie kwamba ni sawa, inawezekana kuja kumwacha, mimi siwezi nikakuhukumu vibaya kwamba ulifanya kosa kumwacha. Inawezekana kuna mambo yaliendelea kwenye mahusiano yenu, kuna hali ambayo haikuwa nzuri iliendelea kwenye mahusiano yenu. Inawezekana ulikuwepo usaliti, au inawezekana yalikuwepo maneno, inawezekana yalikuwepo vitu ambavyo vilikuwa haviwezi vikaruhusu wewe uendelee kukaa naye. Au muda mwingine ni kitu ambacho kilitokea ghafla, ukachukua maamuzi bila kufikiria. Ni kweli ukajikuta umesema haumtaki, ukamkatia mahusiano na ukamfukuza, muda mwingine ukamchukia kabisa na ukamtoa kwenye moyo wako. Sasa baada ya kwenda na kumove on, umeanza kumkumbuka, umeanza kummiss, hususan kwamba unaona ana furaha lakini wewe maisha yako yameanza kuwa magumu. Unaona ana mwenye furaha ameingia kwenye mahusiano lakini wewe bado mpaka leo uko single, na wakati wewe ndo ulimfukuza mwenyewe. Uliona hana thamani lakini sasa hivi umeanza kuiona thamani yake. Sasa ufanyeje? Nataka nikwambie kwamba kwanza, stage ya kwanza, kabla ya move on, kumtafuta, kuanza kuwasiliana naye, kuanza kumbembeleza, kuanza kufanya jambo lolote lile ambalo unahisi kwamba lingeweza kufaa kumrudisha, simamisha kila kitu. Tafakari na jiulize swali moja tu kwamba je, niko tayari kumrudisha ex wangu huyu? Lakini jiulize pia, je, yale mambo ambayo yalisababisha sisi tuachane ameshayatoa, yameshasuluhishwa au bado ni tatizo? Lakini je, nikimrudisha ina maana nitaweza kudumu naye, au tu ni kwa sababu ya tamaa ya mwili, au ni kwa sababu tu nimemwona, nimemtamani, nimemkumbuka tu kihisia, basi ndo sababu napambana nimrudishe? Kwa ukiweza kujibu hayo maswali vizuri, nataka nikupe process za kuweza kufanya ili umrudishe yule ex wako. Kwanza, kitu ambacho unatakiwa ukifanye, hata kama ni wewe mwenyewe ulianzisha kumsitishia mawasiliano, kumfukuza, kumuondoa kwenye maisha yako. Inawezekana baada ya kumuondoa akakubembeleza bembeleza wewe, baada ya hapo akaona amekata tamaa kwa sababu wewe ulizidi kusimamia msimamo wako. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, kwanza ni kumwachia nafasi, kumwachia uhuru. Nikiwa na maana gani? Mtu ambaye kwanza kaa tafakari, jiweke pembeni, mwachie muda kwanza aponye yale maumivu ya kuachana nawe. Nikiwa na maana gani? Una uwezo wa kumweka pending at least mwezi mmoja. Ule mwezi ni muda ambao kwamba kama kweli alikuwa bado anakupenda, ina maana ni kipindi ambacho atakuwa ameshaanza kutuliza moyo, hasira zile za kuachwa, za kutukanwa, za kukimbiwa zitakuwa at least zimeshapoa. Sasa unachotakiwa kufata pale ni kutuma message. Usimpigie simu kwa sababu huenda bado ana hasira na wewe, lakini nataka nikwambie kwamba ukituma message, na maana ni kitu ambacho huenda kama alikuwa bado anakumisa, anakupenda, hata kama alikuwa kwenye rebound relationship, hata kama alikuwa kwenye mahusiano, lakini wewe ulishawahi kutengeneza chemistry naye, ina maana atafurahi kwanza ndani ya moyo, hata kama asipojua, asipojibu, lakini ataipokea kwa uzito mkubwa. Nikiwa na maana gani? Kwamba message sio ya kutuma kuonesha ile pressure ya kuwa na mhitaji, ila unaweza umtumie message ambayo either ya kwanza, option ya kwanza, unamtumia message ya kutaka akusaidie jambo fulani ambalo mliwahi kufanya wote na yeye ana experience kubwa. Inawezekana ni sehemu, ni mahali, ni kitu, ni aina ya chakula, au ni hoteli, au ni mahali ambako anapajua vizuri. Unaweza utumie kumuuliza swali ambalo akupe ushirikiano. Lakini swali lingine ambalo au kitu cha pili ambacho unaweza usaidie kwenye kutuma message kwa mwanzo, unaweza useme nilipita sehemu labda nikaona movie fulani, au nilipita sehemu nikapaona sehemu fulani, nikakukumbuka kwa sababu tuliwahi kuwa wote mahali hapa, kwa hiyo ikabidi nikakukumbuka, nimekumisi, ndio maana nimekutumia hii SMS.
Unaona hicho kitu? Kwa hiyo hiyo inafanya nini? Hii itamkumbusha na kuanza kutrigger ile mindset ya kuanza kukumbuka, kwa sababu ulipomwacha ina maana hana taarifa zozote kwamba bado unamkumbuka. Sasa unapomtumia ile message anaanza kutafakari, ina maana huyu aliyeniacha, huyu alioniona sina thamani, alioniona kwamba mimi sifai, leo imekuwaje kanitumia message? Leo imekuwaje kanifanyia kitu ambacho alikuwa hataki kabisa, hajawahi kunifanyia. Kwa hiyo ataanza kukukumbuka taratibu. Sasa unachotakiwa pale ni kuwa mvumilivu na kwenda step by step. Ukikimbilia sana ni ngumu sana, na itakuwa ni ngumu sana kwako, lakini utasubiri response. Je, atareact vipi? In a positive way au bado ana hasira? Kama ana hasira, una uwezo wa kwenda taratibu. Baada ya labda ya kipindi fulani, unaweza umtumie message nyingine, na message nyingine unaweza umwambie, bana, habari ya sasa hivi, nimekukumbuka sana, kama hautojali ningependa tuonane sehemu fulani, au ningetaka nikutoe out sehemu fulani, tukafurahie, tukakumbushie enzi zetu za furaha. Basi hayo ni mambo ambayo ukiyatumia kwa ustadi, maneno yako ukayapangilia kwa ustadi, ukajiweka bado ukazidi kuboresha maisha yako, kujipendezesha, kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako, kuondoa zile changamoto zote. Na kama muda mwingine ulimkosea wewe, una uwezo wa kutuma pia message ya kumuonesha, kumwomba msamaha. Ni kweli ulimwacha, ni kweli muda mwingine kwa sababu ulichukua maamuzi ambayo hayakuwa ya busara, unaweza kumwambia, samahani bana, leo nimeamua nikutumie hii message, nimekukumbuka sana, na kwa tatizo hili hapa ni sawa, mimi nilikuwa mwenye makosa, kama kweli ulikuwa na makosa, kwa sababu 1 2 3 nikakudhalilisha hivi 1 2 3, lakini naomba unisamehe. Kama hautojali, ningependa tuje siku moja tukutane, tuje tuzungumze. Basi haya mambo ni mambo ambayo yatakusaidia kwenye process nzima, kwanza ya kumpa taarifa ajue kwamba unamhitaji, lakini cha pili ni kumpa trigger ya memories, kwamba aanze kukumbuka mambo fulani kuhusu wewe. Kama mlifanya mambo mazuri, atakukumbuka kwa mema, atafurahi, na hata kama asipo respond haraka sana, lakini ni kitu ambacho ni kama umemtengenezea kovu kwenye maisha yake. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuwa mvumilivu, unachotakiwa kufanya ni kutokimbia kwa kasi kumkimbilia, unachotakiwa kufanya ni kuboresha maisha yako. Naitwa Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.